Lingine kwenye kununua bidhaa zenye thamani. Kwa mfano, wiki iliyopita tumecheza mechi. Kuna mtu alikuja kunifuata akaniambia, mbona huyu mdhamini wetu aliahidi kutoa basi hajaleta? Na muangalia yeye mwenyewe kavaa jezi. Jezi aliyovaa ni feki, alafu anahimiza mdhamini atekeleze majukumu yake. Yeye anapata mapato kutokana na kuuza bidhaa. Tuwalinde watu wanaokuja kuwekeza kwa maana ya wazabuni na wadhamini. Mheshimiwa, lingine ambalo limekuwa likisema na nalisema hili mbele yako ili take note. Kuna watu wanaosema kwamba mali za Simba zimehamishwa. Baada ya kuyasikia hayo, nimwagiza mwanasheria wa Simba, nadhani yupo hapa, anaweza akasimama. Tumefanya official search kwa majengo yaliyo mtaa wa Msimbazi na Bunju, zote zinamilikiwa na Simba Sports Club. Yule anayesema majengo yameuzwa, mali za Simba zimeuzwa, basi atuletee na ushahidi wa huyo aliyemuuzia, maana atakayekuwa ameuza ni yeye. Katika uendelezaji wa uwanja, na kushukuru CEO kwa taarifa uliyoitoa, lakini binadamu kama hutoweza kumshukuru mwanadamu mwenzio, basi uweze hata kumshukuru Mungu. Inawezekana ukapenda kifungu fulani cha sheria kiandikwe kulingana na wewe unavyotamani, lakini tafsiri ya sheria haitafsiriwi kwa vile unavyojisikia. Ni lazima kuna utaalamu maalum wa uandishi wa vifungu vya sheria. Nimemsikia mtaalamu mmoja hapa, mwaziri wa chuo kikuu kwenye idara ya sheria. Hayo ndiyo mambo yanavyokuwa. Sheria haiandikwi kama tunavyoandikiana barua nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na neno la shukurani kwako binafsi na kwa wizara, lakini nipende tu kusema kwamba tunakushukuru, tutazingatia na haya ambayo tunayasema hapa tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakizi. La mwisho, sio kwa umuhimu, CEO umesema kwamba tutaanza kutoa kadi mpya za wanachama. Mimi nasema mifumo ikamilike na target yetu kuanzia tarehe 5 mwezi Januari ni lazima kadi za wanachama zianze kutoka. Aidha iwe mfumo umekamilika au mfumo haujakamilika, lakini sisi tutaanza kutoa kadi tarehe 5 Januari. Ila ndugu wanachama wenzangu, kadi zetu sisi hatutotoa kwenye mfumo wa promotion. Waita watu wajazane, wachukue kadi kama tunagawa, hapana. Kadi zitapitia kwenye matawi, watapitishwa na watu watapewa kadi zao ili kuweze kulinda hadhi ya klabu yetu. Nawashukuru sana na kushukuru Mheshimiwa Waziri, kama itakuwa unajisikia kuondoka tunakuruhusu, lakini kama utapenda kuendelea kuwepo kwenye mkutano huu tunakukaribisha na tukutakie heri sana katika ujenzi wa taifa letu. Asante sana.